Mwanangu, ukijua Yesu hayuko ndani, wacha kwenda. Hata kama mwanaume ni mzuri kwa sura, watu waangalianga kinachokaa ndani ya roho na damu. DNA ya huyo mtu umjui. Mchungaji hata akivaa smart na anameremeta na maneno yake ni matamu matamu matamu, wakati mwingine haya maneno wanayoongeanga madhabahuni hawafanyi wakiwa nyumbani. Kule ako na mke wa mtu ameweka kwa nyumba, kule anaongea matusi, ukisikia huwezi ukaamini. Kule anafanya maovu mbele ya Mungu, kule anaabudu kitu kingine, sio Mungu anayehubiri hapa. Soma roho yake umjue zaidi. Nasaidia mtu. Amen. Hata ukipata binti mzuri, anavaa vizuri, anatembea vizuri, soma roho kabla hujafanya agano. Agano ni permanent agreement. You will never run away from it. You will never run away. You will never walk away from it. That is why wazazi wetu walikosea kitambo. Leo tunavuna kwa dhambi. Watu wanateseka, watoto wako na kifafa because waliotangulia Kisii walijaa na kifafa, wakaiweka na ikamea. Any child being born now, kifafa inampata njiani, hata jui imetoka na wapi. Wasichana wanaolewa saa hii kifafa kinawapata tu, pasa wanaanguka. Imetoka na wapi? Mahali ulizaliwa hujawahi anguka, lakini mahali ulienda kuoleka sasa unaanguka. Kule nyumbani ukiwa msichana ulizaa, uko na huyo mtoto msichana mpaka leo. Ulipooleka kuzaa hakuna. Nani alikuroga? Ulienda na nani?